Habari ndugu zangu wa Tanzania. Sasa leo nina ujumbe mahususi kwa ajili ya Bwana Albert Chalamila. Chalamila, nasikitika sana kwa sababu unajitoa ufahamu. Nitakukumbusha kidogo kipindi hiko cha nyuma kidogo kutoka kwa mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli. Alipofariki mpendwa wetu John Pombe Magufuli, Chalamila ulitoa kauli ambayo ilishangaza kidogo watu na wakaona pengine unayo busara. Chalamila ulisema hukuwahi kufikiria kama rais anaweza akafariki akiwa madarakani, na ni kitu ambacho kilikugusa sana. Lakini Chalamila, leo hii umekuwa mstari wa mbele kuongoza magenge ya uhalifu. Umekuwa mstari wa mbele kuendesha na kufadhili uovu na uhalifu na uchafu, kitu ambacho hakikubaliki mbele za Mungu hata kwa wanadamu pia. Chalamila, ametekwa Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, amepotea katika mkoa wako, lakini hukutaka kushughulika kabisa. Matokeo yake unakuja kusema mtu anaporudi kutoka ubalozini hakuna mahali pameandikwa ama hakuna mahali panamtaka aje aripoti kwa mkuu wa mkoa. Pasipoti yake inaonesha ameingia nchini, na passport inadhihirisha wazi pindi mtu anapokuwa nchini anastahili kupewa ulinzi stahiki pale anapokuwa ndani ya nchi husika. Chalamila, umeendelea kutoa matamko, umeendelea kutoa kauli zisizo na staha kwa wananchi. Chalamila, kumbuka yuko Mungu. Yuko Mungu anayeona yale yasiyoonekana. Chalamila, umekuwa ni mtu wa kujifanya mtu wa dini, mtu wa kumwabudu na kumtukuza Mungu, lakini kumbe ndani yako ni tofauti na vile ambavyo unaonesha matendo yako dhahiri. Chalamila, tumezisikia kauli zako kadhaa. Tulikusikia ukimjibu yule mama ambaye hakuwa na pesa ya kujifungua hospitali, ukamwambia achukue mikasi aende kwa mme wake, mme wake akamkate hilo tumbo ili mme wake amfanyie hiyo operation. Ni kauli ambazo unazitoa Chalamila, ambaye unajifanya wewe ni mtu wa Mungu, ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Chalamila, yupo Mungu ambaye anaona haya matendo unayoyafanya. Hakika majibu yake yako karibu. Kama vile ambavyo haukuamini alipoondoka mpendwa wetu John Pombe Magufuli, vivyo hivyo utakuja kupata mshangao kuona mtu mwingine anaondoka na hautaamini tena. Na kukumbusha Chalamila, mkumbuke Muumba wako kipindi upo na nguvu. Usije kuja jutia wakati muda umeenda. Saizi unaendelea kuongea habari za kulinda amani kwa namna yoyote. Naomba nikukumbushe jambo lingine Chalamila, kwamba pasipo na haki hakuna amani. Haki ndiyo jambo la kwanza na la msingi, amani inafuata baadaye. Hakuna haki, hakuna amani. Amani itajwe wakati haki imekwisha kutendeka.
Msitaje amani wakati haki haipo. Na Watanzania ambao watakuwa wananielewa watanielewa. Watanzania ambao hawatoelewa mtabaki kutokuelewa. Ndugu zangu, tumepigwa vya kutosha, tumechezewa vya kutosha, lakini ujumbe huu ukufikie Albert Chalamila. Nimeona tena umezulumu nyumba ya mama ambaye yuko maeneo ya hospitali ya Kairuki. Yule ni mama mtu mzima mwenye miaka zaidi ya 80. Unakwenda kuzulumu nyumba yake. Chalamila, Mungu bariki, mahakama imeingilia kati na imefanya lile linalowezekanika kufanyika. Chalamila, narudia kukuambia tena, wewe ni binadamu tu. Yupo Mungu anayeona yasiyoonekana. Tubu, mrudie muumba wako leo, hujachelewa, kabla hazijaja siku zilizo mbaya utakaposema wewe huna furaha katika hiyo. Ujumbe huu ukufikie Albert Chalamila. Mungu anakupenda. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninakutakia mema pia. Mungu anasema hafurahishwi kufa kwake mtu mwenye dhambi. Mimi pia kama mtumishi wa Mungu ninakuambia sifurahishwi kufa kwake mtu mwenye dhambi, maana ni hasara kwa Mungu. Mungu awabariki. Na Mtanzania yeyote ambaye atajitoa ufahamu kuto kuyaelewa haya niliyoyaongea, basi Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu aliyeviumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, akashughulike nawe. Kwa jina la Mungu aliyeviumba vyote, niwatakie wakati mwema.